Mtazamaji wa Bongo 365, leo hii tunaenda kuangalia hali halisi ya siku ya 9 Disemba ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya watu kufanya maandamano ya amani nchini Tanzania, ambapo nitaenda kutembea na wewe mitaa mingi kuanzia maeneo ya Mwenge mpaka maeneo ya Tegeta na Bunju, na tutaelekea maeneo ya Mbezi mwisho na kuangalia kwa hali gani jinsi ambavyo jiji limekuwa kimya, jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara ambapo limeweza kuwa kimya kabisa, na kama unavyoona hakuna usafiri na hakuna mtu barabarani, na hali halisi kiujumla ilikuwa vipi? Twende mwanzo mpaka mwisho tuone hali ilikuwa vipi.
Ya uhuru ya mwaka huu imekuwa ni ya tofauti sana, sijawahi kuona hali hii. Na kuhusu uchumi vile vile, hali kidogo leo imekuwa tofauti kabisa. Mfano mimi nimeamka asubuhi saa 11 mpaka sasa hivi nimeingiza shilingi 5,000, na 5,000 yenyewe huko barabarani ni changamoto. Beria ziko nyingi, unaenda wapi huko unakoenda usirudi na nini. Kwa hiyo tumeambiwa tupumzike, lakini tumetoka sisi wengine maisha yetu kidogo yako chini kiuchumi. Kwa hiyo mpaka tutoke ndio tupate kula.
Jana ilihimizwa kwamba mtu asiye na shughuli asitoke, lakini kwa mfano kama wewe ni afisa usafirishaji unazungusha watu ili upate kipato, una ujumbe gani pengine kwa serikali kwenye kutazama namna bora ya kuweza kuwapa nafasi ya kushiriki, lakini kuangalia vile vitu vya muhimu kama vitambulisho ili mfanye kazi yenu, una ujumbe gani?
Ndio. Ndio. Ujumbe wangu kwa serikali, ningewaomba kwamba watuangalie sisi maafisa wasafirishaji, sababu kuna muda vitu vingine vinajieleza kabisa. Mfano mimi huyo abiria niliyempakia leo ni mama mmoja na mtoto wake mgonjwa. Nimempeleka hapo hospitali Kitengule, lakini nimefika pale naambiwa unaenda wapi, tumezuia msitembee. Nikamwambia sasa kwa hali kama hii mgonjwa huyo hapa na huyu, ina maana hata leo ugonjwa nao haupo. Naelewa. Akaniambia sawa nenda, lakini tumeshazuia mkalale. Kwa hiyo mimi kwa ombi langu kwa serikali nilikuwa naomba watu angalie, sababu mtu ambaye ni mhalifu anajulikana na mtu ambaye sio mhalifu anajulikana. Kwa mfano kama nimeshapakia, naambia napaki nyuki, napeleka mgonjwa Kitengule, nikirudi tena niko nyuki. Kama hivyo umetukuta hapa. Hapa si umeona hali shwari kabisa. Tumekaa tunasubiri abiria yote anayekuja, ila kwa sehemu ambayo inapitika. Kwa hiyo ningeomba tu serikali watuangalie sisi maafisa usafirishaji huko barabarani tunakotembea, vigezo wanavyovitaka kama tunavyo, waturuhusu tuendelee kutoka pointi nyingine kwenda nyingine, lakini sio kwamba tuna nia mbaya. Sisi wengine tupo kikazi tu kama kawaida.
Shukrani. Jina tena?
Jina naitwa Ismaili Juma.
Bwana, wewe ulisema aanze. Vipi sasa?
Kwamba kwa sasa hivi kama leo hamna abiria, kwa sababu watu wamejipanga, vitu vyote wameweka ndani. Sasa kama sisi ambao tumezoea kwamba hatutoki mpaka, yani tunatoka ili tule, ushaelewa. Kwa hiyo ni changamoto yani. Kwa ndo kama hivi unaona tunatoka mtaani tujaribu kupata chochote kitu, lakini ndo ola. Kwa hiyo inabidi na sisi tena turudi nyumbani.
Nimeona umekuja kupaki hapa, ina maana umepaki kabisa moja kwa moja urudi nyumbani au bado utaendelea kusubiri?
Abiria hamna. Ina maana kama wewe ukitokea bwana nipeleke, nitakupeleka kwa sababu natafuta riziki.
Na tangu asubuhi leo hujapata abiria yote?
Hata mmoja. Zaidi ya maji kwanza yamekuwa shida, nilikuwa nachota chota maji mimi.
Ila unapelekea wapi?
Ya kwangu mwenyewe.
Leo kawaida muda kama huu wangu unaingiza kiasi gani? Lakini kwa leo hali ilikuwa ni kawaida.
Kwa kawaida mpaka sasa hivi saa 6 hii saa 7 huwa napata 30,000, 40,000 angalau, lakini mpaka dakika hii hapa yaani hata 1,000 sijapakia hata abiria mmoja, sijabahatisha.
Hata mimi nilipata leo.
Na sijui nitakula nini mchana huu hapa.
Shukrani. Bwana, kuna mwingine awakilishi tumalize mmoja.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa, mtazamaji wa Bongo 365 siku ya 9 Disemba, na umeweza kujionea mwenyewe jinsi mitaa ya Dar es Salaam ilivyokuwa kimya mwanzo mpaka mwisho, na kwa kirefu kabisa jinsi ambavyo biashara zimefungwa, watu wameathirika kwa kiasi gani, magari hakuna, hakuna usafiri, na sisi tukaamua kukuletea yote uweze kuona jinsi ambavyo jiji hili lenye mihangaiko mingi lilivyokuwa limepoa ndani ya masaa kadhaa hadi mwisho wa siku. Endelea kutufuatilia tena kwa updates mbalimbali, tupo pamoja mpaka mwisho wa matukio.
Okay.